Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi inaendelea. Karibuni sana MultiChoice. Tunashukuru sana kwa kupokea wito ama mwaliko wetu. Jamani, tunasikilizana mazuri ambayo tungependa kujulisha umma, lakini wateja wetu wa DSTV pia na wadau wengine ambao ni wapenzi wa burudani hapa nyumbani Tanzania. Na nafikiri tulikutana mwezi January, tukaja tukakutana April tena. Hello. Jamani, mambo mazuri hamtaki kuyasikia eti? Okay, so nilikuwa nasema tulikutana wakati wa kufungua mwaka, tukaja tukakutana mwezi wa 4, na leo tena imetuwia kuweza kuwaita hapa kwa sababu tuna habari njema ambayo tungependa kushare na wateja wetu wa DSTV Tanzania, lakini Watanzania kwa ujumla na wadau wote wa burudani. Na hii ni katika kuhakikisha kwamba mara zote tunakuwa mstari wa mbele kwenye kutoa burudani ambayo haina kipimo. So ningependa kutumia wakati huu kumkaribisha mkuu wa masoko MultiChoice Tanzania, Ronald Baraka Shelukindo. Yeye atakuja kusema ni mambo gani mazuri ambayo tuko nayo kwa ajili ya wateja wa DSTV, lakini kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla katika kipindi cha mwezi wa 6 na kuendelea. Ronald, karibu sana, tuko tayari kukusikiliza.
Asubuhi. Hivi ni mabibi na mabwana washikaji. It becomes too formal. So yeah, kama alivyosema Grace, na nafikiri kiutaratibu lazima kwanza tuwashukuru. Sisi tuna mambo mengi sana, tunaitana kila siku, lakini hakuna hata siku moja ambayo mmetuchoka. Kwa hiyo kwa hili kwanza, kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, tunaomba tutoe shukrani zetu kubwa sana kwenu nyie waandishi wa habari wa vyombo vyote, na kwa hili bila aibu naomba especially sisi wafanyakazi wa MultiChoice, naomba tuwapigie makofi mengi sana wakina mama vigelegele kwa waandishi wetu, kwa sababu kwa kweli hawajawahi hata siku moja kutupotezea. They have a choice, wanaweza wakaamua wakatupotezea. Content ziko nyingi sana, lakini hawa mabwana siku zote swala linalohusiana na DSTV hawajawahi kuliacha lipite hivi hivi. Cha pili, tunataka kuambia kwamba existence yetu sisi kwenye biashara, kwenye soko haiwezekani bila ya mchango wenu wa siku zote mnaofanya kuwahabarisha Watanzania nini kizuri kilichopo ndani ya DSTV. Kwa hiyo kwa hili nalo tunasema asante sana, tuna acknowledge na tuna appreciate sana. Baada ya hapo sasa, ili bila kupoteza muda, tuje kwenye shughuli ambayo tumewaitia leo. Tunafahamu kwamba duniani hapa mchezo pendwa kwa kweli ni mpira wa miguu. Hili linajulikana, na sehemu pekee ambayo imekuwa ikiongoza kuleta burudani hii especially across Africa kwenye nchi zote ni DSTV kupitia SuperSport, kupitia platform zetu za DSTV, GoTV na sasa hivi Showmax pamoja na DSTV Stream. Hizi ndio platform zetu ambazo zinawaijia wateja wetu. Sasa leo tuko hapa kuwafahamisha kwamba tumemaliza Champions League juzi, ambapo tumeona mpira mzuri sana kwa wale ambao wanafuatilia. Paris Saint-Germain akaweza kumchabanga mzee kutoka Italy, Inter Milan, bao 5. Na niliona watu wengi wengine wakawa wanasikitika, bwana, raha ya mpira, Premier League imekwisha, sijui Serie A, La Liga imekwisha, na hapa mwishoni tumemaliza Champions League, sijui tutafanya nini.
Kwa kipindi hichi ambacho tutakuwa kwenye off season. Sasa leo tunakuja kujibu mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana, sisi tunawaambia huku kwetu mbungi halipoi. Naomba wote tuseme huku kwetu mbungi halipoi. Mbona ya kinyonge? Huku kwetu mbungi halipoi. Ukweli ni kwamba hatutapoa. So kwanza kabisa, kwa wale ambao wanafahamu, nataka kuwapa kadondoo kadogo tu. Timu yetu ya taifa nafikiri leo imeondoka, imekwenda South Africa. Kuna mashindano ya COSAFA yanaanza, ambapo timu yetu imekwenda kama mgeni mwalikwa. Kwa furaha kubwa napenda kuambia mechi zile mbili kati ya Taifa Stars ile ya kina Feisal Feitoto pamoja na Madagascar na Eswatini itakuwa ndani ya DSTV kupitia SuperSport. Kwa hiyo mechi hizi mbili tutaziona. Hilo ni la kwanza. Lakini kubwa jingine, na kabla sijaanza kulieleza kinagaubaga, nilitaka niwape kahistoria kafupi kidogo. So kuanzia tarehe 14 tarehe 14 mwezi Juni mpaka tarehe 13 Julai kutakuwa kuna mashindano makubwa sana ambayo yameandaliwa na FIFA. FIFA Club World Cup. Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini mashindano haya labda tunayasikia kwa sauti ya juu sasa hivi. Ukweli ni kwamba mashindano haya yamekuwepo na yalikuwa yanafanyika kila mwaka, lakini FIFA wakaamua hebu tuyape nguvu zaidi. So kwa mara ya kwanza mwaka huu 2025 mashindano haya yanaenda kufanyika kwenye format mpya ambayo yatashirikisha timu 32. Timu 32 kutoka katika confederations, haya mashirika ya continental football ulimwenguni hapa yatatoa timu zao kwenda kushiriki kwenye mashindano yao kwa mara ya kwanza kwenye format ya timu 32 yakifanyika kule Marekani. So hizi 6 Continental Football Federations ni UEFA ambayo tunaifahamu kwa ajili ya Europe, yenyewe itatoa timu 12. Kuna Copa Libertadores South America kwa wale wanaofahamu, hawa watatoa timu zao 5. Kuna Asia, kuna ndugu zetu wa CAF watatoa timu 4. Kuna CONCACAF, ile North America. Kuna watu wa Oceania wana kitu kinaitwa OFC watatoa timu yao nao. Alafu na kuna wenyeji Marekani. Manake nini? Manake wale mabingwa wa Champions League kuanzia 2021 watakuwa na timu zao ambazo zinaenda kushiriki. Lakini pia kwa mfano hapa Afrika siku nyingi sana tumekuwa tukizungumza, tena hata miaka karibuni nimekuwa nikisikia kwenye ubishani wa zile timu zetu, kila mtu anasema bwana, oh, sisi tuko ranked namba ngapi, nyie mko ranked namba ngapi. Ile ranking imekuwa ni kitu kikubwa sana kwenye kutaniana na kujibizana, lakini ranking inaenda kufanya maana kubwa sana kwa sababu qualification ya timu nyingine ni jinsi ambavyo matokeo yake yamezipeleka kwenye ranking nzuri ambazo zimeweza kuwafanya wa qualify kwenda kucheza kwenye FIFA Club World Cup. Kwa hiyo kuna timu za Europe ambazo zimequalify Simply because ranking yake katika miaka 4 iliyopita imekuwa ni ya juu kwenye ushiriki wao wa mashindano ya let's say UEFA, zimewapa qualification. Upande wa Afrika, upande wa Asia, South America, North America, na ndio maana utaona timu hizi sasa zimefika timu 32. Mashindano haya yanaenda kufanyika Marekani kama nilivyosema awali, na sababu kubwa ni kuweza kumpata yule bingwa wa vilabu wa dunia. Tunajua kuna World Cup champion, timu za taifa, lakini sasa kutakuwa na bingwa haswa wa Club World Cup under FIFA. Nimesema mwanzo kwamba hii ndio edition ya kwanza ambayo inazishirikisha timu 32, mechi 63. Jambo jingine kubwa ni kwamba inaenda kufanyika katika viwanja 11 kule Marekani. Unajua lenyewe ni nchi kubwa sana ile. Kwa viwanja 11 vitashuhudia mechi hizi. Mtu anaweza akasema, sasa what's the big deal? Tujikumbushe tu kwa haraka haraka. Real Madrid hii mpya ambayo ina sign wachezaji na kadhalika. Manchester City ile tunayejua, Bayern Munich ya kina Jamal Musiala, Harry Kane, Inter Milan hii iliyofungwa juzi, FC Porto, Juventus, Atletico Madrid, Red Bull Salzburg. Hizi zote hizi ni timu 12 zile za Europe. Wachezaji kama kina Lionel Messi, Kylian Mbappe, Erling Haaland, Jude Bellingham na mshikaji wake ameenda kujiunga juzi Trent Alexander-Arnold, Vinicius Junior, Harry Kane nimemtaja hapo. Wale watoto wa PSG, rafiki zangu wanaofuatilia mpira wanajua balaa waliotuonyesha, tunaenda kuwaona tena. Lakini watu kama kina Jamal Musiala. Ukiangalia upande wa huko kwetu Afrika, Tanzania tuna kabahati kidogo. Aziz Ki tumemwona juzi ameenda kujiunga na Wydad, tutabahatika kumwona. Lakini pia tuna mchezaji wetu yule mwalimu, sio yupo kule, naye tutabahatika kumwona kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kwa kifupi, tutakuwa na mwezi mzima wa kuenjoy kuangalia football ambayo inategemea itakuwa ni ya kiwango cha hali ya juu, kwa sababu hakuna timu ambayo inataka kwenda kule kinyonge. Mfano tu, mchezaji Trent Alexander-Arnold alikuwa amefikia mwisho wa mkataba wake na Liverpool na alikuwa anaondoka bure baada ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Lakini Real Madrid, kwa sababu ya ukubwa wa mashindano haya na kwa sababu wanataka kuchukua kombe hili, imagine wangeweza kusubiri mwezi mmoja tu wakampata huyu bure. Inasadikika wamekuwa tayari kulipa euro milioni 10 ili waweze kumpata mchezaji huyu ili aweze kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa inaweza kuonyesha ni ya kiasi gani mashindano haya yanachukuliwa serious. Tumesikia hata Wydad Casablanca jinsi ambavyo wameweza kuforce dili la Aziz Ki ili aweze kwenda kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa mashindano haya ni makubwa sana, na ndio maana sasa kupitia SuperSport utakwenda kuona mechi zote 63. Mechi hizi utaziona kwenye high definition, HD, sio quality ambayo mmeizoea, lakini tumesema Watu wote lazima waone. Si tulitakiwa tuwe kwenye football break. Kwa mashindano haya yanakuja kwenye kifurushi chetu kile cha bomba ambao ni shilingi 27,000, sio? Kwa kila mtu aweze kuona, na ndio maana tumewaita leo kuambia jamani, tunaomba mkawaambie Watanzania wataanza hapa na COSAFA kuiona Taifa Stars mechi zao hizi mbili, na wakiqualify kwenda kwenye round zinazofuata tutawaona tena na tena. Mashindano ya COSAFA yatakwenda mpaka tarehe 15. Wakati huo tayari tunakuwa tumeshaanza kuangalia mechi za FIFA Club World Cup. Nikiangalia kwa haraka haraka hapa, imagine mechi ya tarehe 15 Al Ahly wanacheza na Inter Miami. Huyu ni timu ya Bwana Messi. Siku hiyo hiyo tena Bayern Munich wanacheza na Auckland City. Siku hiyo hiyo baadaye bonge moja la game kati ya PSG pamoja na Atletico Madrid. Siku inayofuata Chelsea wanaingia uwanjani. Tarehe 17 jamaa zetu wale wanajiita Brazil ya Afrika, Mamelodi Sundowns wanacheza na Ulsan HD. Tarehe 18 Manchester City wanacheza na Aziz Ki's Wydad Casablanca. Tarehe 19 wa Brazil Palmeiras wanacheza na Al Hilal. And then mechi zinaendelea, kuna Juventus Wydad, FC Salzburg Al Hilal, Benfica Bayern, Mamelodi wa Brazil wa Afrika watacheza na Fluminense wa Brazil wa kikweli huko mbeleni. Kwa mechi zitaenda mpaka tarehe 30. Lakini naomba nikumbushe tarehe 7 Juni Tanzania versus Madagascar kwenye COSAFA, pamoja na tarehe 11 Eswatini pamoja na Taifa Stars again. Facts nyingine muhimu ambazo nilipenda sana kuzijua ili kujua ukubwa wa mashindano haya. Inasadikika total prize pool, yani ile pesa ya ujumla itakayotolewa kwenye mashindano haya inakadiriwa kufika dola bilioni 1. Participation fees kwa ujumla wake zinakadiriwa kufika dola milioni 406. Performance based bonuses karibia dola 368. Alafu bingwa wanasema champions earnings ni karibia dola milioni 125. Kwa hiyo hii ni Club World Cup kweli kweli, yani mashindano ya dunia haswa. Sasa SuperSport ana rights ya mechi zote 63. Na uzuri wa SuperSport, hata kama mechi zitatokea zinachezwa 3, 4, hata 5 kwa wakati mmoja, zote utaziona. Tunaomba mkawaambie Watanzania wenzetu ili waweze kulipia vifurushi vyao. Nimesema package ni kuanzia shilingi 27,000 kifurushi cha bomba, na tuweze kuenjoy football once again. Na ndio maana sisi slogan yetu tumesema huku mbungi halipoi. Wanaomba turudie tena, huku mbungi. Asanteni sana.
Mambo kadha wa kadha kutoka kwa Ronald, na nafikiri sasa ujumbe umekaa sawa sawa kwa ajili ya kuwapelekea wadau wa burudani, lakini na Watanzania kwa ujumla. Huku kwetu hakika mbungi halipoi, na Baraka ameongea mengi, lakini nimemuomba abaki hapa. Nataka tu kufahamu kama yale aliyokuwa akiyazungumza Je, mmeweza kuyacapture vizuri au alikuwa anaongea na mimi peke yangu? Jamani, nina maswali matatu ya haraka haraka na mambo mazuri hapa. Dada wetu, brand manager wetu amesema hataki muondoke kinyonge. Ujumbe wa huku mbungi alipoi uwafikie Watanzania vizuri. So swali langu la kwanza, naomba nione. Swali langu la kwanza, nilikuwa naangalia kama majibu yako hapa. Lakini wateja wa DSTV na Watanzania kwa ujumla wataweza kuona michuano hii ya FIFA Club World Cup kupitia kifurushi gani na kwa gharama ya shilingi ngapi? Jamani, disclaimer, hii ni kwa ndugu zangu wanahabari, watu wa DSTV nawapenda sana, lakini naomba haya maswali yasiwahusu. Jamani, sioni mikono. Yule pembeni ya dada Rachel ananyosha alafu anashusha, sijaelewa. Yule kaka alinyosha mkono kwa bidii sana, naomba nikupe mic kujibu swali.
Hello, habari.
Utajitambulisha alafu utajibu swali letu.
Kwa majina naitwa Charles Simon Mpemba. Kifurushi DSTV Bomba na kwa shilingi 27,000.
Jamani, mmemsikia? Okay, ngoja tutamuita baadaye. Swali langu la pili ni tulisema mbali na michuano hii ya FIFA Club World Cup, Watanzania na wapenzi wa burudani wataweza pia kuona michuano ya COSAFA, si ndio? Kuna mechi moja ambayo Baraka aliongelea ya tarehe 7 mwezi wa 6. Kama kumbukumbu zetu ziko vizuri, ningependa kufahamu mtanange utakuwa ni baina ya nani na nani? Dada Rachel amenyoosha wa kwanza. Yes, Rachel. Hebu jitambulishe alafu utajibu swali letu.
Nimeshajitambulisha.
Jitambulishe wewe vizuri, umetoka wapi, kisha utajibu swali letu.
Kwa majina naitwa Laini Palanja, natoka Habari Leo, Taifa Stars na South Africa.
Jamani, watu wa Habari Leo wamesema ni Taifa Stars na Mimi sijaridhika bado. Hadija. Jitambulishe, umetoka wapi, kisha utajibu.
Naitwa Hadija Seif, natokea Michuzi Blog, ni Taifa Stars na Madagascar.
Mambo haya jamani, mmesikia watu wa michuzi. Tuko sawa eh? Haya, swali langu la mwisho. Okay. Kuna mechi itachezwa tarehe 15 mwezi wa 6. Hapo aliongelewa wale Al
Alahali.
hivyo hivyo. Hawa watakuwa wakifuana na kina nani tarehe 15 Juni? Aliongelea akaitilia msisitizo kweli wakati anaanza kuzungumza. Kaka Isa amekuwa haraka sana. Mnaniruhusu ajibu? Haya, naomba mic iende kwake. Wakati huo brand manager nakuomba ujongee hapa pamoja na zawadi kwa ajili ya washindi wetu. Yes.
Bwana, hii ni Al Ahly na Inter Miami. Unaona maisha hapa. Isa Makweli ITV.
Mambo haya. Jamani, naomba makofi mengi kwa ajili ya Isa lakini na Hadija pamoja na kaka yetu pale kwa kujibu maswali vizuri kwa usahihi, na nitaomba mjongee hapa mbele. Tutaanza na Alexander and then Hadija kisha kaka Isa. Hongera sana Hadija, karibu. Watu wa michuzi tunawakilishwa safi.
Karibu sana. Wanawake tunaweza. Yep. Hongereni sana washindi wetu, asante sana Ronald kwa briefing nzuri. Na kabla hatujafunga, kwa wale ambao watapenda kuwa yes kaka Isa. I mean, yes Mario. Yes. Anakuletea.
Swali langu ni kwamba nini nafasi ya timu za Afrika kwenye michuano hii? Wanaweza kuondoka na kombe au unaonaje?
So huu ni mtazamo wangu sasa, sio ukafikiri huu ni mtazamo wa SuperSport au DStv. So tumeona of recent, nafikiri kwenye hata World Cup iliyopita, performance ya timu za Afrika imekuwa nzuri sana. Wamekuwa na uwezo sasa wa kwenda toe to toe na timu za Europe pamoja na South America. Nafikiri Morocco walituonyesha, lakini kulikuwa hakuna mnyonge kwenye timu za Afrika kwenye last World Cup. Hii ni format ya kwanza ya timu 32 kwenye mashindano haya. Kwa wale ambao wanafuatilia football ya Afrika, especially team za North, hizi zikina Wydad, wakina Al Ahly, investment waliofanya, makocha wanaowatumia, program zao walizonazo, tunajua of course wao wameinvest heavily kwenye youth, lakini pia ukiona mchezaji mzuri kokote kule kwenye timu za Afrika, sio wagumu sana wa kwenda kuwanunua na kuwaingiza kwenye timu zao. Kwa mimi naamini kabisa kwa kiasi kikubwa zitatoa upinzani mkubwa sana. Wanaweza kushinda, itategemeana na mashindano yatakavyokuwa. Watatoa upinzani mkubwa, yes, kabisa kabisa. In fact, na imani kubwa sana na timu za Afrika kwenye hili.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Saidi Makala, natoka Channel 10. Na swali moja tu. Upi mchango wa wanahabari hususan katika masuala ya habari za michezo kwa DStv? Wamekuwa wakifanya kazi nyingi za kimkakati hususan za DStv. Ikiwa na maana ni kwamba michuano mingi mikubwa inakuja nchini Tanzania, lakini tumekuwa tukiona wanahabari hawa ambao mnafanya nao kazi muda mrefu sana hawapati nafasi za kwenda kwenye mataifa angalau kwenda kuendeleza yale wanayoyafanya na kazi ambazo zinafanywa na DStv. Hiyo ni mosi. Je, kwenye durumeza yenu yepi mnayafikiria juu ya wanahabari wanakandanda hawa?
So swali zuri sana Makala, na nafikiri Makala unaongea zaidi kwa uzoefu wa miaka ya nyuma. Jambo la kwanza labda nikumbushe tu, unajua tukizungumzia DStv mara nyingi watu wengi wanaifikiria kama vile ambavyo wanafikiria kampuni nyingine, si ndio, zilizoko hapa. Kumbuke DStv ina operate kwenye nchi karibia 50 Afrika. Kwa hiyo kuna interest za nchi 50 kwenye platform hiyo hiyo moja. Sawa? Sasa sometimes unakuta kwa mfano kuna rights ambazo SuperSport imenunua ili tuweze sisi wa Afrika, maana yake hapo sasa sio wa Tanzania, sisi wa Afrika wote tuweze kuona. Mara nyingi advantage kubwa au wanaangalia zaidi Kule ambako mashindano yanafanyika. Ingekuwa choice yangu mimi, kila mashindano ambayo yanafanyika basi Watanzania twende huko, waandishi wa habari twende huko. Lakini unfortunately mashindano kwa mfano yanafanyika, for argument's sake Nigeria, focus kubwa inakuwa Nigeria kwa sababu kuna DSTV Nigeria. Yakiwa yanafanyika Ghana, kuna DSTV Ghana. Yakiwa yanafanyika Zanzibar, sasa kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine kama ilivyofanyika juzi. Juzi tulikuwa na mechi ya mnyama. Nimesema kwa sauti mnyama. Tuliona ushirikiano mkubwa sana ambao tuliupata. Tulikuwa na watangazaji wetu pale wanafanya coverage live from the stadium, na ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawezekana kwa sababu hii event inafanyika hapa hapa nchini. Sio hilo tu, kwenye vitu vingi utakuta wakati mwingine mtu anasema mimi naitwa Makala na online channel yangu ambayo sasa nataka ibadilike iwe TV channel, naitaka iingie kwenye DSTV. Na sio mtu mmoja, wengi tu. Nimeshapata leseni, nimeshapata kitu hichi na hichi. Sasa kwa jibu lile lile, Nigeria kuna watu wa namna hiyo 300. Uganda kuna watu wa namna hiyo 60. Ghana kuna watu wa namna hiyo 500. South Africa kuna watu wa namna hiyo 1000. Sasa inawezekanaje watu wote hawa wakaingia kwenye platform hii moja? Kwa kuna mambo mengi ambayo inabidi yaangaliwe pia kama business, kusema okay, tukimpata huyu atakava interest ya nchi 10 au atakava interest ya nchi hiyo hiyo moja tu Tanzania, wakati hii brand, hii product sio ya Tanzania peke yake, ni ya Afrika nzima. Kwa hiyo hapo ndio challenge kidogo inapokuwepo, lakini kuna jambo lolote linalohusiana na kuboresha huduma na kuboresha mahusiano kama hayo uliyosema, usisite. Njoo Makala, sema bwana, mimi nimeanzisha podcast yangu ambayo itasaidia kukuza michezo, lakini itasaidia pia kuongeza wateja wa DSTV. Sitaki chochote kikubwa, nataka tu mnishike mkono. Inazungumzika. Nimekujibu eh? Nataka kuwa mwanasiasa.